Shalom, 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 shalom. Naitwa Prophet Enock Jamu. Leo nakuja na kitu kimoja ambacho kizuri sana. Kusema neno kwamba kajionyeshe, kwenda kufanya ushuhuda, kushuhudia uponyaji wako ni kitu kizuri sana. Tukisoma katika habari ya wale wakoma 10 walipomjilia Yesu wakapaza sauti yao wakasema, Bwana, tunahitaji ututakase. Yesu akasema neno, akasema hivi, nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Umeelewa? Wale walipoenda kwa makuhani kwenda kujionyesha, kweli ule ukoma wao ulifanyaje? Ulitakasika. Sasa kuna watu wengi sana wanajiuliza habari ya miujiza, habari ya matendo makuu. Tunataka tutamke neno, tunataka tuseme neno na Mungu athibitishe lile neno. Angalia Yesu aliposema kwamba nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Umeelewa? Yaani Yesu anataka kuonyesha ukuu wa Mungu, umeelewa, katika kuthibitisha kile ambacho alichokitamka. Walikuja kweli wana ukoma, lakini wameondoka hawana tena ukoma. Kwa hiyo ninapenda sana uelewe jambo moja. Mtumishi anatakiwa atamke neno ndani yako. Akikwambia nenda ukaangaze, nenda ukabarikiwe, nenda inuka, mataifa yote watakutafuta wewe. Hayo ndiyo maneno ya watumishi. Unatakiwa upokee kwa imani alafu uende. Sasa lakini kuna watu wengine wanakuja wakiambiwa neno la na mtumishi wanakuwa na mashaka, imani yao imekuwa tofauti, hawezi kupokea. Kwa hiyo ninakuomba wewe ambaye unanifuatilia, unapokwenda kwenye huduma au kwa ajili ya mtumishi wa Mungu akuombee, jambo la kwanza unapaswa uvae imani. Imani ni jambo la msingi sana. Wale wenye ukoma waliondoka na imani, wakaenda kwa makuhani na kweli walitakasika. Kwa hiyo ninataka unisikize wewe mama ambaye hujawahi kuzaa na huna mtoto. Amini nachokuambia maneno haya, na wewe mwakani utakuwa na mtoto katika jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea, napokea mtumishi wa Mungu, alafu komenti hapo, baba ninapokea. Alafu kama wewe ambaye upo hospitalini una kansa, umesikiza hii video, ninasema katika jina la Yesu, kansa ikanyauke ikaondoke ndani mwako na ukapokea uzima kuanzia leo. Kama unaamini sema naamini mtumishi wa Mungu, napokea. Andika comment hapo, lakini usiache kusubscribe hapo. Kama wewe una kazi, basi utaenda kupokea kazi nzuri. Mungu akubariki sana binti yangu, mwanangu, mama zangu, baba zangu walikuwa wakubwa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Endeleeni kwa pamoja nasi, endeleeni kutupenda. Nataka niseme tu neno moja, vaeni imani. Soma katika Ibrania 10:38 inakwambia ukiwa na roho ya kusitasita, Bwana hatupendezwa na wewe. Malaba, Bwana hatupendeza wewe. Barikiwe sana.